Rais William Ruto ameendelea kushutumu idara ya mahakama akisema chini ya uongozi wake hakuna afisa wa idara hiyo ambaye ataruhusiwa kupokea rushwa ili kutoa uamuzi, akisema atakabiliana na ufisadi. Rais Ruto akionekana kulenga idara hiyo baada ya kesi kadhaa kuwasilishwa zinazolenga miradi ambayo ni nguzo ya kampeni yake. Na ingawa wengi waliendelea kumkosoa rais, chama tawala cha UDA pia kilijitosa kwenye mjadala unaoendelea kikisema yeyote anayelenga miradi ya serikali ni adui.
Ingawa rais ameshutumiwa na wengi kufuatia matamshi yake yaliyolenga idara ya mahakama, hii leo kupitia mtandao wa X, Rais William Ruto aliendelea kulenga idara hiyo akionya kuwa serikali yake haitaruhusu mizani ya haki kuegemea upande wowote, hasa ule unaolenga kulemaza utekelezwaji wa miradi ya serikali inayonuiwa kuboresha maisha ya Wakenya. Na huku rais akiendelea kushikilia msimamo wake, alipigwa jeki na katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala, ambaye kupitia taarifa kwa vyombo vya habari alidai kuwa baadhi ya maafisa wa idara ya mahakama walikuwa wanashirikiana na upande wa upinzani kupiga breki miradi ya serikali. Malala akisema watu hao wanafaa kutajwa ili Wakenya wawatambue kwani ni maadui wa maendeleo. Hata hivyo, tume ya ICJ tawi la hapa nchini imetetea idara ya mahakama ikitaka Rais William Ruto kubatilisha matamshi yake yaliyolenga idara hiyo na kuonyesha kuwa ana nia ya kuheshimu uhuru wa idara ya mahakama. Hofu yao ikiwa kuwa matamshi haya sio kuwa na msingi, kwani hakukuwa na ushahidi uliotolewa kufikia sasa, yangepaka tope idara ya mahakama na kufanya Wakenya kukosa imani nayo. Aidha, walitaka rais kuheshimu uhuru wa matawi matatu ya serikali, huku wakishinikiza uchunguzi wa kina kufanywa kutathmini madai ya ufisadi katika idara ya mahakama na hatua mwafaka kuchukuliwa kama ilivyoratibiwa kisheria. Na huku malalamishi ya rais yakionekana kutokana na maamuzi yaliyopiga breki miradi muhimu ambayo ni nguzo ya kampeni yake, ICJ ilitaka serikali kufika katika mahakama ya rufaa kuwasilisha kesi dhidi ya maamuzi yaliyokosa kuwafurahisha. Na viongozi wa kisiasa wakiendelea kumkashifu rais, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikejeli upande wa serikali kwa kuonekana kwenda kinyume na matamshi yao ya hapo awali kuwa wataheshimu uhuru wa mahakama. Musyoka akisema madai ya ufisadi yachunguzwe kwa kina, huku akieleza msimamo wa chama cha Wiper kuwa wataunga mkono wito wa chama cha mawakili wa kuendesha maandamano ili kulinda demokrasia na hasa uhuru wa idara ya mahakama.
He can make a report to the appropriate offices, including the Office of the Director of Public Prosecutions, to the Inspector General of Police, if a judge indeed has been bribed. These are all the tools the president could use. But he cannot say that he is going to defy a judicial decision. So long as that judicial decision is not overturned, is part of the law of the land. And I think of all the statements the president has made, this is the most dangerous, is the most reckless, is undermining the Constitution.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.